Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. So guys, kuna huyu nabii anayejulikana kama Tito Lemo. Na Tito Lemo amepasua mbarika nchini Kenya na dunia nzima baada ya kutoa ujumbe ambayo inatetemesha nchi nzima, ikiwemo pia ikulu ya rais na rais mwenyewe. Na ujumbe ambao Tito Lemo ameitoa ni kuhusu jinsi jeshi la Kenya litachukua uongozi karibuni. Hii ni jambo ambalo limewatia uoga wengi nchini Kenya. So guys, kwa video hii kwanza tunataka tumsikize Tito Lemo akifafanua haya yote jinsi yatakavyojiri. Na jambo la kutisha ni kwamba kumbuka, unabii ambao hutolewa na Tito Lemo huja kutokea kwa mara nyingi. So guys, without further ado, let us dive in and listen to Tito Lemo.
The military will take over. Prophet, I'm scared. Military taking over. And after some few days, yeah. But we can still pray to God for mercy. You hear the prophet telling you that I saw something. Watch your screen because it is coming. Hallelujah. I saw something very serious. The time is coming. I saw in this country, Kenya, military taking over in a while. And then everything was restored back to normal position in Kenya. I just want to listen very careful. Mnajua maana ya military taking over? Yes. Jeshi kuchukua usukani. Jeshi kuchukua usukani. Hallelujah. Jeshi kuchukua usukani. I saw something like that, but I will be telling you in details. In details. Na I'm just a messenger. So never attack prophets. They are just messengers. I'm just telling you what I saw. Hallelujah. You know, there are those people, when they hear something like this, they rush to judge the prophet. Hallelujah. Don't do that, because we are just messengers. Sometimes we say these things in order to give the intercessors this message so that they can pray for the nation. You're scaring. Prophet, I'm scared. Military taking over. And after some few days, yeah, that is what is going to take place in Tanzania, in Kenya, and also Uganda. If you can see right now, there is foundation. I don't know how I can call it, but there is this, what I told you, that bad politics. You will be experiencing bad politics in Kenya this year and the coming on. So itajenga mazingira fulani ya vita. Amen.
Wacha saa hizi mnasema Gachagua anaongea mbaya, bado watasimama hivi, wataweka taifa katika hali mbaya na picha mbaya. Ilikuwa ni wakati wa Uhuru angesubutu. Mnajua alikuwa analala anatoka Monday, nalala ndani anatoka Monday. Ingekuwa wakati wa Kibaki hii kitu ingeonekana. If it was the time of Moi, ungesikia kitu kama hiyo. But why now? Why this time? Because this time is prophetic, full of grace. So anyone can talk anyhow. Politician can say anything, can do anything. Na wanaangaliwa tu kwa macho. Hizi ni nyakati tofauti na zilizopita. Amen. Ingekuwa ni nyakati za Uhuru, Matiang'i angeplay part yake vizuri. You know very well. You know. But why this time? Kwa nini misingi imeinuka sana this time? It's not freedom. We cannot call it freedom. Because there is no freedom for bad politics. No. This is something else. Ndio maana utajua something is taking place in Kenya. Because right now you see, wakati wa Uhuru Gen Z hawangeingia bunge, hata sio hata mlango yake yongefika. Wakati wa Moi, Kibaki, hiyo kitu isingefanyika. But why now? Na after kufanya hivyo, rais anakuja, anakaa na wao, anabonga na wao, anawasikiliza, anacheka na wao. Nataka muelewe nyakati na majira. There is time and season. And it is my prayer for you not to miss your season. In the name of Jesus Christ.
So guys, in this video, we just want to see some of the reasons that might make the military to take over Kenya. Number one is insecurity and instability. When I'm talking of instability, I mean the government has failed to manage violence and armed group or ethnic violence. This tumeiona mara mingi, especially kwa rally ya Gachagua. Goons are being deployed na pia yeye mwenyewe anakuwa attacked by the police. So this might make the military to take over because they will feel that this is not fair. Another thing is economic mismanagement, high inflation, poverty, unemployment and failing public services. Tumeona vijana wengi hawana kazi. Pia tumeona mambo kama ya SHA ilikuwa inaleta msukusuku na bado hadi wa leo haijakuwa sawa kabisa. Another thing is corruption and poor governance. Widespread incompetence of abuse of power by elected leaders. Tumeona scandals zikitokea jinsi serikali inafyonza pesa na kutumia kwa njia ambayo isiyo stahili. Wengine wanajiwekea pesa ili waweze kujitayarisha kucampaign nazo katika election inayokuja. Another thing is a weak democratic institution, lack of political freedom, manipulation of constitution, e.g. bypassing term limits. Hii tumeiona Kasongo mwenyewe akifanya, na pia Kasongo alikuwa akiplan jinsi ya kujiongezea term limit. And this is just one of the points that will make military to take over, because wataona that some of our politicians wako na self interest. Another point is a public dissatisfaction, a popular support for the military as a savior. When civilians are frustrated, Gen Z Wakati ambapo walikuwa wakiandamana, tuliona wakitoa video nyingi wakiitaka military waweze kukuja na kuchukua serikali kutoka kwa William Samoei Ruto. Another thing inaweza kuwa pia ni military self interest, protection of the military institutional interest, power and financial benefits. Tuliona Ruto the other time alitoa subsidies, food subsidies. So najua baada ya hii subsidies kutolewa, najua iliwakera wanajeshi wengi sana, na pia wanajeshi hao wanahisi ni kama masilahi yao serikali haijali. Na guys, those are just some of the points that can make the military to take over. So guys, if you know you are new here, kindly don't hesitate to take your 2 or even 3 seconds and subscribe to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos. So guys, thank you once more, and ensure you also like, comment and share this video. Bye bye.